Hivi karibuni zilitokea stori fulani hivi ambazo zilionekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ilitokana tu baada ya Diamond Platnumz kuweza kusema kwamba Diva ni moja kati ya watu ambao wanamchukia sana katika mziki wake, au sio? Ya katika maendeleo yake ya kimziki, Diva ni moja kati ya watu ambao wanampinga sana, na akaweza kusema kwamba wanampinga kwa sababu tu Diva alishawahi kuomba kazi Wasafi, lakini Diamond Platnumz akaweka kikwazo kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Diva. Unaona eh? Sasa baada ya Diva kusikia yale maneno kutoka kwa Diamond Platnumz, design kama aliamsha popo kwenye Instagram kule, mambo yalichafuka. Aliweka wazi vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz na kuweza kusema kwamba hata watu ambao wanamsapoti design kama walikuwa hawavielewi, au sio? Ya, kwa namna moja au nyingine Diva design kama alipandwa na hasira. Aliongea maneno mengi sana kuhusiana na mziki wake, kuhusiana na msikiti ambao Diamond Platnumz inasemekana aliujenga kule Kigoma. At the same time aliongelea pia kuhusiana na mpenzi wake, mama mtoto wake, manake namwongelea Tanasha Donna Oketch kwamba design kama anamsaliti. Unaona, kwa kuna mambo mengi sana ambayo Diva aliweza kuyaongea kipindi hiko, ambapo tu Diamond Platnumz aliweza kuwajibu hivyo kupitia vyombo vya habari ambavyo walikuwa kimwoji alipokuwa anatokea Kigoma. At the same time hivi juzi juzi tena yameweza kuzuka story kwamba kipindi Diamond Platnumz ameenda kule Misri kwenda kupiga show kwenye lile tamasha ambalo lilikuwa linahusisha utoaji wa tuzo kwa wanamichezo wa mpira wa miguu, design kama aliweza kuimba nyimbo mbili, au sio? Hapo wimbo wa kwanza alioimba ulikuwa ni wimbo wa Tetema ambao aliotoa yeye pamoja na Rayvanny Vanny Boy, kijana wake kabisa, ambao wako katika record label moja. At the same time akaimba wimbo wa Yope Remix ambao huu wimbo original ni wa Innoss'B ambaye anatokea nchini Kongo. H Baba ni moja kati ya watu ambao hawakupendezeshwa na hicho kitu, na kama tunavyojua kwamba H Baba kwa sasa hivi ni mtu fulani hivi ambaye anamsapoti sana Harmonize, kwa hiyo hawezi kumkubali Diamond, au sio? Ya, na ambavyo asili imeshajengeka kwa watu ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize hawapo katika maelewano ambayo ni sawa, au sio? Kwa hiyo H Baba aliweza kusema kwamba design kama watu wanadai kwamba wakienda nje ya nchi wanaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini kumbe vitu ambavyo anavifanya manake anakuwa anatangaza jina lake tu peke yake. At the same time akaendelea kwa kusema kwamba design kama Diamond Platnumz anapoenda kwenye show za nje ya nchi anakuwa anaimba nyimbo za wengine. Kwa hiyo maana yake hii hapa hivi inatupa taarifa kwamba yeye nyimbo zake hawazifahamu na nyimbo zake sio bora. That's why anakuwa anapiga remix kama ambavyo aliweza kupiga huko Misri kwenye hilo tamasha ambapo alikuwa anajihusisha na ugawaji wa tuzo kwa wale wanamichezo wa mipira miguu. Sasa hiyo kitu ilikuwa ni viral sana, kila mmoja alielewa, na mimi niliweza kukuchukulia hapa katika channel yetu pendwa ya 2gether, nikaja nikakujulisha jinsi ambavyo H Baba hicho kitu hajapendezeshwa nacho. Sasa kitu ambacho wengi tulikuwa tukikisubiria ni kwamba kipindi hayo yote maneno yanaongelewa, Diamond Platnumz alikuwa tu kimya, au sio? Alikuwa haongei kitu chochote kile, yani alikuwa ni mtu fulani tu ambaye yupo kimya, na watu wengi walihitaji kujua kwamba je, vipi Diamond Platnumz atajibu kitu chochote kuhusiana na hii story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, au atakaa kimya? Unaona, sasa ameweza kutoka Misri na vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiongelewa hapa nyumbani vyote ameweza kufikishiwa taarifa. Unajua zile ya alikuwa leo kwenye interview ambapo alikuwa anafanyiwa na Wasafi, au sio? Ya, hii ni media yake kabisa. Design kama alikuwa ni mgeni wa leo pale, na akaweza kuulizwa kwamba vipi bwana, umesikia skendo ambayo H Baba aliweza kusema kuhusiana na wewe kwenda kupiga kule show, lakini unaimba nyimbo za watu. Unaona, kwa pale design kama anakuwa haiwakilishi Tanzania bali anawakilisha Kongo kwa sababu ule wimbo ni wa Mkongo. At the same time akaweza kuulizwa vipi kuhusiana na ile issue ambayo Diva aliweza kuiongea kwamba yale malipo ambayo umeweza kuyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba ukienda nje ya nchi unalipwa zaidi ya milioni 168. Je, ina ukweli ndani yake au rahasha? Akaweza pia kuulizwa vipi kuhusiana na malipo ambayo umeweza kulipwa kwenye ile tamasha ambalo ulikuwa umeenda kufanya show ya hao wachezaji wa mipira miguu, au sio? Yote maswali hayo aliweza kuyajibu. Kwanza alianza na H Baba kusema kwamba aliweza kusema yeye hajapendezeshwa na kitu ambacho Diamond Platnumz kakifanya cha kuweza kupiga wimbo wa Tetema Remix at the same time wa Yope Remix. Kwa nini asiimbe nyimbo zake? Diamond Platnumz kitu ambacho alikisema ni kwamba yeye pale hivi kwanza aliangalia wale watu ni waheshimiwa, au sio? Ni watu fulani hivi ambao ni wakubwa wazito, aliwaita hivyo kwamba wale watu ambao walikuwepo pale ni watu wazito, na of course alikuwepo pale rais wa FIFA duniani, unaona. Kwa wale watu viongozi wote ambao walikuwepo pale walikuwa ni watu fulani hivi wazito. Kwa hiyo angeimba baba lao pale.
Manake asingeeleweka, au sio? Yani ni wimbo ambao hauendani na yale mandhari, au sio? Sasa akaamua kuimba Tetema remix alafu na Yope remix, kiasi kwamba ndo wimbo ambao yeye aliamini kwamba ni nyimbo ambazo zinafaa pale, au sio? Na kweli ukitazama pale jinsi ambavyo aliimba ile Yope remix, ndo afadhali kidogo watu waliweza kuamka wakaja pale kumuunga mkono na vitu kama vile. Tulimwona Samuel Eto'o aliamka pale hivi, au sio? La kitu ambacho kingine ambacho ulikielewi ni kwamba Diamond Platnumz alichokisema ni kwamba yeye binafsi hakutarajia kwamba atapewa nafasi kama ile aliyopewa. Kwanza alikuwa ni moja kati ya watu ambao walifunga hilo tamasha, au sio? Manake walifunga shughuli ambayo ilikuwa inafanyika pale. Manake alipewa nafasi ya mwisho kabisa kwamba watu wamesha gawa tuzo nini, wanasubiria sasa kwenda kutawanyika. Kwa hiyo Diamond Platnumz akafunga ile shughuli kwa kuperform, au sio? Kwa hiyo kama amefunga ile shughuli kwa kuperform, manake kitu ambacho alikuwa anakifanya yeye ni kupiga zile ngoma ili aweze kuwaita watu angalau waje waburudike pale kabla hawajaenda kwenye shughuli nyingine, au sio? Na ni kweli kama ulitazama ile show niliweza kukuletea hapa, design kama kipindi anaimba alikuwa anafanya kuwaita, unaona, anafanya kuwaita ili waje waburudike kwa pamoja. Na tuweze kumuona rais wa FIFA aliweza pia kuamka na yeye wakaja pale at the same time na viongozi wengine, Samuel Eto'o alikuwa pale, wote waliamka wakaja kuungana naye kwa pamoja. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz yeye anasema kwamba alitarget, na ndio maana hakupiga maybe Baila kwa sababu ule wimbo uko slow na alitaka watu waburudike, watu wa enjoy. At the same time ikumbuke kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni msanii peke yake ambaye alitajika au ambaye alipewa nafasi ya kwenda kuperform kwenye hilo tamasha Afrika nzima. Unaweza kuimagine ni jinsi gani ambavyo sisi tunamchukulia ni msanii fulani hivi tu wa kawaida, lakini kumbe dunia inamfahamu, au sio? Ndio maana wanasema kwamba nabii akubaliki kwao, lakini nje ya nchi Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye anakubalika sana. Unaweza ukaimagine kwamba Afrika nzima tuna wasanii wangapi wakubwa, kwa nini wamuone yeye? Manake ana kitu fulani. Akaweza pia kusema kwamba katika kuiwakilisha nchi, manake Diamond Platnumz kuwa pale tu hajiwakilishi yeye, bali anawakilisha nchi, au sio? Kwa sababu akatolea mfano kwamba maybe kwa mfano likipigwa bomu pale, hawasemi Diamond Platnumz kafa, ila wanasema Diamond kutoka nchi ya Tanzania, manake Mtanzania mmoja hapa kafa, au sio? Manake sasa effect yoyote ambayo itapatikana pale, manake itapatikana kwamba kutoka kwa watu ambao wametoka Tanzania, au sio? Kwa akasema kwamba uwepo wake pale manake una present Tanzania sana kuliko yeye, au sio? Ndio kitu ambacho amekisema. At the same time tukija kwenye issue ya Diva ni kwamba yeye alivyosema ni kwamba Diva ni mtu ambaye anachukia tu maendeleo yake, na akaweza kusema kwamba unapofanya kitu manake kuna watu sio wote watakupenda, kuna watu lazima watapinga maendeleo yako, au sio? Watapinga maendeleo yako na wapo wengine watasapoti maendeleo yako. Kwa hiyo Diva ni moja kati ya watu ambao wanapinga maendeleo yangu, lakini nimeziba masikio na nimesonga mbele. Hayo ndo majibu ambayo Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba ameweza kuyatoa leo kwenye interview ambayo alikuwa anafanyiwa na Wasafi, au sio? Media yake kabisa hii, au sio? Sasa of course ni majibu ambayo kila mmoja amechukulia katika post form kwamba Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye ajioni, ajikuti na anajibu watu hata kama unamchukia, lakini hana shida ya kukunyongea roho kama ambavyo umemnyongea wewe, au sio? Ni kitu ambacho watu wengi sana wameonekana kufurahishwa nacho. Una maoni gani wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga? Una maoni gani wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether? E bwana, shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijalia. Hala.